Vifungo viwili. Cha kwanza, aende jela miezi 6 kwa sababu ya kukiuka amri ya kulipa nini? Pesa. Lakini pia bi yake itakuwa ni mwendelezo, ndivyo ilivyokuwa nasema, itakuwa ni mwendelezo, yaani kwa maana ya kwamba tayari angetoka tena leo, manake ilitakiwa tena apelekwe kule kama hana zile hela 600,000 apelekwe tena jela. Tulipoipitia ile hukumu sisi tuliisoma, baada ya kwenda kuichukua tukaipitia, tukaisoma, tukaiona. Kwa hiyo kuna mambo makubwa sana ambayo wananchi wa DDC mmeyafanya, hasa hili la kumlipia sana, kwa sababu bila zile fedha, yani hata angetoka leo tayari kesi ilikuwa inaendelea tena, manake sijui ni miezi 6 tena aende jela, yani mpaka atakapolipa. Yani ile ilikuwa inasema itakuwa ni mwendelezo mpaka atakapo. Sasa 600,000 Asani angelipa lini mpaka lini? Umenielewa? Kwa maana ya kwamba ndio maana tukasema leo inabidi tuwaambie kwamba ndugu yetu alikuwa na mzigo mkubwa, lakini mmemtua mzigo mkubwa sana. Leo Asani ametoka, maanake yuko huru.
Jina la Bwana libarikiwe. DDC hoye! Wamama hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Asante, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kumuona ndugu yetu Asani siku hii ya leo. Mmefurahi, mmechukia? Asante sana, tunashukuru sana kwa maombi yenu. Mungu amesikia kilio chetu. Asanteni, nashukuru.
DDC oye! Vijana safi! Wababa na wamama safi! Yaani wanaposema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Ni kweli sisi wazazi tuliumia pamoja na nyie vijana wenzake mliumia wanangu. Pole sana. Kwa namna nyingine niseme Bwana Yesu asifiwe. Libarikiwe jina la Bwana. Kwa jina naitwa Paulina Alfonsi Mbwiga, ndo niliyechaguliwa leo kuwa mwenyekiti wa tawi la DDC kwa wakina mama.
Washina kaniomba na mimi nihudhurie, na nikawaomba wananchi tuchangie, na mlichangia, na mimi niliahidi 100,000 nilitoa, lakini nimshukuru sana mwenyekiti wa chama kwa nguvu aliyosukuma, lakini kipekee nimshukuru sana mkuu wa wilaya, alikuwa ni mtu wa kwanza kutoa mchango tulipoenda kwake. Hela yake ina thamani kuliko hela nyingine, kwa sababu ndiye aliyefungua mlango, akasema kwa vile haki inatendeka na wanahitaji pesa, akafungua hela yake na akamtumia mjumbe ambaye nilienda naye. Ilikuwa shilingi ngapi? Alitoa 20,000. Tumpigie makofi tena. Na tukiwa mle ndani, na mimi nilitoa shilingi 10,000 kuunga mkono ili safari ianze. Na tulipofika hapo uwanjani, niliahidi kutoa 100,000. Watu wakatoa zaidi ya 100,000 kwa vile walimpenda Asani na walithamini Asani hana makosa makubwa, lakini sheria ilimpitia. Sheria ina mambo makubwa. Unaweza ukaona jambo dogo, lakini sheria ikipita tu kwako inaweza kukuhukumu. Na sheria ilipita kwa Asani si kwa vile ana makosa makubwa, sheria ilimpitia na ilikuwa ni haki yake kutumikia. Lakini kufuatana na utaratibu ambao umefanyika na wanaojua sheria, leo tunamuona Asani amerudi nyumbani. Na amerudi nyumbani si kwa mapenzi yake. Watu wengi mliomba kwa dini zenu, kwa mila zenu na jinsi mlivyotambua nyie namna ya kumuombea Asani arudi. Moja, mlimuonea huruma mama, kwamba mama yule hana mtu wa kumwangalia zaidi ya Asani, na mkapigania Asani akarudi. Mimi kwa niaba ya serikali niseme hivi, upendo ambao mmeuonyesha, laiti mngeuonyesha wakati wa mauaji, Mbalizi ingetokomea kabisa kwenye mauaji.
Jamani, kuna matangazo mengine huko.
Naomba upendo uliopo leo kwa ajili ya Asani, naomba uendelee kwa ajili ya kunilinda mimi na kumlinda jirani yako.
Usisubiri afanyiwe ubaya ndio utoe taarifa. Ukiona dalili ya kumtishia, mnong'oneze kiongozi wa serikali kwamba pale hapana amani. Lakini pia tunaishi kwa ajili ya Mungu. Usimchukie mwenzio. Kila mmoja ameumbwa ili aishi. Msaidie mwenzio ili afanikiwe, lakini usiwe kikwazo cha mtu anayetaka kufanikiwa. Mimi nina makosa na wewe una makosa, lakini mtu wa kutuhukumu ni Mungu tu. Naomba watu wa DDC tupendane. Asante sana. Niombe jambo moja. Hasani hajakamilika, lakini tumempenda kuliko yeye anavyojipenda. Najua Hasani atakuja kuwakosea. Usinungunike, ni binadamu. Atakosea kwa sababu ni binadamu. Tuendelee kumsamehe, lakini tuendelee kumpa maonyo mazuri kwamba Hasani, njia unayokwenda sio sahihi. Najua watu wataweka mtego kwamba unaona tulimsaidia anafanya hivi. Hawezi kufanya kama unavyotaka wewe. Unaona, atafanya kadiri Mwenyezi Mungu anavyomuonyesha, lakini kwa vile ni binadamu tutamkosoa huku nako kwenda siko. Lakini mimi nimuonye kitu kimoja. Kilabuni ni sehemu ya burudani, lakini kuna majanga yake. Kwa muda huu ningeomba Hasani, kilabuni sio unachelewa, na ukiwa na kiu omba kukata kiu, fanya mambo mengine.
Wakubwa shikamoni, vijana wenzangu bara saizi, tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani, muumba vyote juu ya mbingu na ardhi. Yote mlionifanyia mimi, sio kwamba nilikuwa sijui, mkuu wa gereza alinifikishia taarifa hizo. Na pia namshukuru mkuu wa gereza, aliponifikia taarifa hizo. Aliwasifia sana watu wa DDC na msimamo wenu mlionao, na mimi pia mbele ya gereza lile nikaonekana ni mtu ndani ya jamii inayonizunguka.
Amina baba.
Ni jambo la kuwashukuruni sana kwa wakubwa, wadogo pia na hata pia wale watoto ambao ni kama wanangu.
Amina baba, amina, amina.
Nimejifunza mengi ya hekima na amani ya kumjua mdogo na mkubwa, yupi anastahili heshima na yupi ambaye hastahili heshima. Nadhani ndio DDC inaonekana kama vijana tunatumia vile vinywaji, lakini utumiaji wa vile vinywaji tuvitumie kwa makini sana. Kuna pombe usipitilize. Na pia nawashukuru wana DDC, watoto kwa wazee, wakubwa wote mlionizidi umri, kwa mchango mlionitolea mimi na machozi mliotoa, na pia mliponiombea mimi, nami pia nawaombeni pia. Mungu awajalieni mlipotoa na maombi yenu, na Mwenyezi Mungu awajalieni pia familia yenu na wazungukao. Na jambo lingine, vijana wenzangu, ugomvi si mzuri.
Penye ugomvi.
Ugomvi si mzuri. Na katika ugomvi kuna mambo mengi. Ndio mtu kakuchokoza, ukachukulia hasira, ndio mkapigana, ukamuumiza au hujamuumiza, eza akakufanyia lolote ile anajua yeye, na wewe pia ukamfanyia lolote unajua wewe. Tuachane na visilani hivyo, bali tumwachie Mwenyezi Mungu, Mungu rehema na amani, aweze kutujalia afya njema na busara pia. Tuwapende wenzetu, watoto wakubwa na wazee wetu. Ningeomba na kuwashukuru wana DDC wote. Asanteni sana.
Haya, tupige makofi mazito. Hii hela ya watu wengi, lakini hii hela inatokana na Simba na Yanga. Mara nyingi ikiwa na wacherechere, waandishi wa habari watashindwa kunyofoa. Hii pesa ni pesa ambayo imechangwa na wadau Wa michezo, lakini lengo kubwa ni kumpelekea Asani. Bwana Asani, pokea pesa hii kama shukrani ya kurudi nyumbani. Sawa? Na hivi pokea.